Kundi ambalo linaungana na mama katika kila hatua anayopiga katika mchakato wa maendeleo. Na leo hii tutagusia swala la bilioni 2.7 ambayo Chadema wameipokea kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au kutoka katika serikali ya awamu ya sita inayotokana na mchakato wa maridhiano. Ikumbukwe tu kwamba mama ndio muasisi wa swala zima la maridhiano katika nchi yetu, lakini sio tu maridhiano, ni maridhiano ambayo yameleta tija. Leo Chadema wamekuwa ni wanufaika wa kwanza katika swala la maridhiano, kwa maana wameomba bilioni 2.7 kwa Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Rais amewapatia. Kinachoshangaza au kinachostaajabisha ni kwamba kuona baadhi ya viongozi wa Chadema wakisimama hadharani kupinga mchakato wa maridhiano. Sasa sisi tunajiuliza kama kweli wanapinga mchakato huu wa maridhiano, kwa nini wamepokea bilioni 2.7 ambayo ndio matokeo ya swala hilo la maridhiano? Lakini pia wanawahamasisha wanachama wao kufanya maandamano wakati wao tayari wameshanufaika na swala la maridhiano kwa kupokea fedha. Lakini kubwa ni kwamba fedha hii tangu ilipotoka mwezi wa 4 mwaka 2023, Chadema wamekuja kukiri baada ya kuzungumzwa na makamu mwenyekiti wa CCM Mzee Kinana. Kwa nini muda wote huo Chadema wakae kimya, wawafiche wanachama wao? Kwa nini wasizungumze, wasiliweke bayana kama wao kweli ni chama ambacho kinajinasibisha na uwazi na demokrasia? Tunaona kwamba bado kuna tatizo kubwa sana kwa Chadema, kwa maana wamefanya usiri wa kuficha kiasi hichi cha fedha, kuwaficha wanachama wao, ilhali wakiwa wanawashajiisha waingie katika mabarabara na kuandamana, wakati wao viongozi wamenufaika. La mwisho tu kubwa tunalotaka kusema kwamba swala hili la bilioni 2.7 bado limekuwa ni kizungumkuti, kwa sababu fedha hii imeingia Chadema na Chadema wamekiri kuipokea, lakini cha ajabu ni kwamba maelekezo ya fedha hii yanatumiwaje ameyatoa mwenyekiti wa Chadema Mbowe, na ukisoma hata katiba ya Chadema yenyewe haimpi mamlaka hayo Mbowe kutoa maelekezo au kuingilia masuala ya fedha, lakini huyo huyo Mbowe ndio amejilipa, yani aliyetoa maelekezo na yeye ndio amejilipa fedha takriban bilioni 1.5. Sasa ni vyema kabisa wanachama wa Chadema wakahabarishwa au wakajua hili kwamba wanazungukwa akili na viongozi wao. Wenyewe viongozi wananufaika na swala la maridhiano, lakini wanachama wanashajiishwa kupinga maridhiano ili tu kupata zile faida za kisiasa. Wito wetu ni kwamba vijana waungane mkono na Mheshimiwa Rais katika jitihada zote za maendeleo, kwa sababu tumeona Mheshimiwa Rais hakuna ambacho Chadema wameomba wakakataliwa, au vyama vya upinzani ambavyo vimeomba vikakataliwa. Wameomba maandamano wamepewa, wameomba mikutano ya hadhara wamepewa, wameomba kubadilikwa wakurugenzi wasiwe wasimamizi wa uchaguzi, sasa hivi washapewa. Kila walichokuwa wanakihitaji Mheshimiwa Rais amewapa. Sasa tunachokishangaa ni kwamba kwa nini wanasimama wanaanza kupinga vile vitu ambavyo wamenufaika navyo. Wito wetu ni kwamba kama ni kuandamana, basi tuandamane kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kuifadhili Chadema bilioni 2.7. Na hili ni wazi tu, Mheshimiwa Rais ameendelea kuwafadhili Chadema sio tu kwa mambo yao ya kichama, amefadhili pia hata mambo yao binafsi. Ameweza kufadhili matibabu ya Profesa Jay ambaye pia alikuwa ni kiongozi wa Chadema. Amefadhili ujenzi wa kanisa baada ya kuombwa na Mbowe kule Moshi. Lakini pia amekuwa amefadhili mikutano au ameshiriki katika kuwezesha mikutano ya Bawacha. Ameenda kuwatembelea mahospitali, hata Tundu Lissu mwenyewe ametembelewa hospitali akiwa Nairobi, akiwa Ubelgiji. Na juzi ametoka kumtembelea mama yake Halima Mdee. Ni upendo wa hali ya juu ambao Mheshimiwa Rais anao, ni mahaba ya dhati kabisa ambayo anayo kwa Chadema. Tuseme tu kwamba Chadema katika kipindi ambacho wanatakiwa kulinga, walinge kipindi hichi ambacho mama amezidi kuwadekeza, anawabembeleza, anawapenda, anawahurumia, na sio kusimama hadharani na kuanza kumpinga.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.